Kiingereza chenu hakina uclassic. Like you can speak good English and you talk about classic. Ukutana maklasiki wenzao utaongea nini kama Kiingereza hujui? Wewe ni classic. Demiwa tu unasema demulo. Unajifanya swaga, unajifanya badilisha maneno. Niko very demulo baby. Niko very demulo baby. Don't act crazy. Everybody's crazy motherfucker. Wewe eti dotinata shatinata. Wewe usilete maneno ya TikTok. Mimi niko serious na maisha my love. Yaani hauwezi kunifikia leo. Mimi baby mimi kapotea nilozaa naye itakuwa unakuja ghafla. Wewe mwanangu ana miaka 7 naenda 8. Nipo kwenye game. Jiulize kabla sijazani kwa na mingapi. Baby legend kale DJD. Unaweza kukibomoa ambacho hujakitengeneza. I build you to become a star. Be you. Don't then wanna fight with me so you can become bigger star. You can't be a star over me. I'm chosen. I'm fucking chosen. And I mean, sijui kwa nini star. Being chosen is very hard sometimes because these motherfuckers, they think like they are women. Na video yenu mnakataa kupima ukimwi na post. Waathirika wakubwa nyinyi. Wewe mtu una kule kule kunachubuka haraka, kuna muda nyinyi yenyewe nachubua. Usodili na vidonge vyako kwa wakati. Takudili na usiwaweza. Jamani hii nawapa na muhifadhi. Ingekuwa sio ile kaka polisi na mheshimu, ningepostia hii voice. Kaka yenu sana hapa story. Iste kuongea mi mtu wa action jamani. Napiga action, napiga movie trailer, mtajua yenyewe ikililiziwa, ikifungwa mtajua yenyewe movie ishatoka. Mnakumbuka ile siku ya harusi ya Jux? Nilipotoka kule kwenye party nikawa element. Alafu kama mtu mwenye akili akiangalia ile video vizuri, mimi nilikuwa ni mimi kilewaga sio muoga. Kwanza nataka kuchokonoa baby kama msumeno na bisibisi na kuchokonoa vibaya mno. Wewe si shoga tu. Anza shoga si mchumba, unamuogopaje shoga? Nikampiga bega, wewe shoga. Kaja kanirusha kama pepo la Mwamposa. Nikasema huyu vipi atakupiga? Yaani kama anataka ile, he katoka pale mnajua kilichotokea. Mnajua kilichotokea. Mapepo kanirusha yeye, kaenda polisi. Etio nilipoteza hela zangu, nilipoteza cheni yangu ya milioni 9 na pete. Alafu sasa niwaambie kitu. Nilirekodi zile voice wakati tunaongea na Luka. Unamjua Luka polisi. Naomba hii voice, hii clip muirekodi. Ingekuwa sio cheo cha yule kaka na heshima yake na kituo anachofanya kazi na namfahamu. Na mimi babangu ashakuaga kwenye hayo majukumu na amenirudia, ningepost ile sauti yake na ya kwako. Ila wewe ni mshenzi, ni shoga, shoga si unajua unamdharau. Eti anilipe milioni 15 baby. Mbona alimlipa Nanti? Anayo, ana matajiri huyo. Atoe. Wewe kumbe unajua nina matajiri na nina hela, ila huko unajifanya ana hela. Polisi unawatuma eti anatuma polisi, anawalipa polisi. Ila nyinyi mashoga mnajionaje? Ukishakuwa shoga tayari una hitilafu, uishi maisha yako. Eti mwambie GIGY MONEY alinikatia cheni yangu juzi. Kuna ushahidi, klabu iliona ananichokoza, watu waliona anabebwa. Kwa hiyo nataka nilipe milioni 15. Tajiri kama wewe Bill Gates bilionea, milioni 15 kutoka kwa GIGY MONEY ambaye ana biashara kukuzidi ya nini? Mbona unapenda uongo huku hutaki kufanya uongo? Ngoja nimtafutie mtu ambaye anaweza kumuelezea vizuri. Na mapozi sijui uko wapi, kani mjoin. Yaani mbona mjoin kuna maana ile siku polisi anipigia na mapozi ndo nilikopo naye. Na mapozi. Yaani mtafute ni nimemtuma polisi afu hela hii kitu na nina muamala tayari pia ni mimi nitumiwa. Niliumia kwa sababu alotuma hela alikuwa ni mtu ambaye sijawahi kuhisi na tatizo na mimi, alikuwa ni Sanchoka. Wamemtumia hela polisi Sanchoka na mimi hata tujai kukaa hivi story. Yaani na mama ongea wewe, mimi nitanyamaza. Naomba umalizie topic ya watu kulipwa hata milioni 15 nimekuamsha.
Milioni ngapi?
Unakumbuka alikuwa anataka milioni ngapi kwa ajili ya cheni na nini?
Milioni 15 baby.
Alisema akapoteza pete na cheni kwenye nini? Hebu afu leo
Baby sio milioni, baby sio milioni 15, milioni 20 kabisa umesahau.
Alisema alimwambia polisi ongeza kwake 5, Gigi atatoa, anaogopa polisi. Nikamwambia nyote mnajidanganya. Naogopa polisi nifanya nini?
Nakumbuka sitapiga simu hapa na rekodi zake mimi ninazo polisi, nazo rekodi zinazo hadi leo hapa.
Baby kama una mimi nakuruhusu post waje kuview kwako, followers waje kwako leo. Post baby sina.
Wewe ni polisi. Wewe ni posti rekodi, wewe ni polisi, polisi jamani.
No, yule kaka bwana alitupenda na alituheshimu, ndio maana alitutafuta akatupigia na akatuambia.
Unakumbuka
Akatuambia kwani huyu shoga anataka nini? Mbona amenilipa nikukamate? Nikasema huyu shoga
wewe sa tumasanchoka sisi tuende ndani umesahau.
Aya, mimi Sanchoka nina tatizo naye gani wewe nani?
Alituma 200,000 sisi tukamatwe.
Tukafuatiliwa kutoka kule tisa hadi kule kwako.
Eti mtu eti katuma 200,000 nikadaiwe milioni 20. Watu wana njaa nyinyi nchi.
Yule Sanchoka dada mbaya yule, shepu analo, tako analo, tumia tako hilo upate
Yatumie muda wake jamani, mbona watu wapo
eti. Baby, baby nyota unayo, riski unayo.
na huyu
Nadhani ukikaa unaingiza milioni 10 na uendi kazini. Walijua hilo. Sanchoka ajue hilo, da Sancho dada ujue hilo. Hey.
Mwenzeni nikipiga simu moja na ikawa milioni 20 afu siombi sili. Wala sina bwana ambaye namficha, sina bwana nayemficha. Kwanza yani babu, tuwaite wote kwa umoja, maana wameungana. Na ule shoga yako mwa zamani alikuwa anaweka bleach kama wewe, umeona chokiposti? Mwenye manyonyo kama anamzidi.
Comment alisoma Mabluka alisema simpendi huyu namchukia. Comment ile ni block.
Eti namchukia, unamchukia nani? Maisha yako yenyewe anakuchukia baby, hadi waganga wanakuchukia. Wewe mtu hadi waganga wanamchukia, wewe unataka kushindana naye unamweza.
Wewe mtu kaniloga sana lakini bado nipo mzima.
Baby wewe haja kuloga pia, alokuloga anamrudia mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndo nini? Yaani nyinyi mnatambia waganga, kwa nini watu wanatambia waganga?
Baby. GIGY. GIGY. Hey, GIGY. Wakuacha.
Tunyamaze. Yaani mimi leo nimeamua kuwavaa mabomu.
Baby wewe.
Kwa sababu gani Nana? Yule mtoto mimi ninamjua anabeba briefcase kama begi hivi. Namwambia haya nenda leo kwa Zuchu kwa mlembe nyumbani kwake hawezi kutoka. Nampa wateja yule, si ndio yule shoga. Kamjuaje Zuhura kama sio mimi?
Alafu kingine yule
Kamjuaje Nandy kwanza kama sio mimi?
wewe hapo kila kitu ni wewe baby.
Nani kampeleka?
Yaani hao wote walioungana hadi wanyamiziwa wote walioungana. Kila kitu ni wewe baby.
Na hiyo 9 18 mbona meza kujuzi haijajaa baby, shughuli imepelea kama naambia puto limejazwa maji. Ha, wanawake na ngai watu wamelala. Kushona magauni kuingia ingia sehemu za starehe mchezo. Watu wanatumia hela. Watu unapata nini baada hapo?
Lakini Dapau alikuwa wapi Dapau?
Dapau mwenyewe kanichanganya Paula, yeye nitampigia mama Amala amenikosha. Maana mwenyewe ndo ana promote. Mimi ndo nimetoa msemo wa nyimbo. Lazima aje msemo wa nyimbo wewe Mungu. Maneno kayaumba Mungu, wewe unayaongea tu hayo. Mtu kagombana na Mungu Nana. Kagombana na Mungu. Nana unakunywa nini tupige cheers?
Eh,
Unakunywa nini tupige cheers?
nakunywa hii hapa baby. Sio mwezi wangu ndio umeshaingia mwezi. Kona hii
Birthday yako Yesu, unajua mimi hapa nakufanyia surprise wanadondoka wao rafiki yako.
hii hapa ah.
Wanagonga na Mateli au tugonge na Enes?
Haya,
Tugonge na Enes.
Enes. Nakunywa chupa.
Cheers. Ah, na mimi nakunywa. Eh, Nana utanilewesha.
Shoga yangu. Basi tena au tutoke twende nikakujulia tena NS moja leo tips. Twende.
Na nimetoka sawa ndio nimerudi leo nyumbani. Nimekaa hoteli tangu Alhamisi. Afu mpenzi anakuja yuko njiani.
Mimi hapa ndio
Wewe njoo nyumbani. Hivi leo Jumatatu. Mama.
Dada, nataka nikabondi kwa Jonijo, nikitoka hapa nikalai pale tips. Kama vipi waje huko huko utanikuta, nipo ngangali. Sio sina boyfriend.
Baby, ndio nilikuwa naenda kuongelea ugomvi. Alafu mbona hujaongelea ugomvi tuliowapiga tipsi na mawe? Yes, choko aongee. Hebu ongea wewe.
Ndio maana ukaenda polisi, alafu ile siku moja hajarekodi video.
Baby, mtu mrefu kama yule kukimbia, mtu mrefu kupigana. Wanaume wananikimbia kwenye kamera ajifanya na nguvu.
Akanirushia mawe, akanipiga tena kile kipigo.
Wewe mwanaume anashika mawe sababu shoga, yule shoga lazima ashike mawe baby, unajua tukiwa tumelewa kidogo tunakuwa magorila, mazinja troopers.
Hey. Kwa hiyo picha inaanza sababu umesahau walituma watu nyuma tufuatilie bodaboda na gari.
Yes. Yes.
Tunakuja kwangu
Yule shoga baby ana matatizo. Wewe unatuma di bodaboda mfuatilieni. Anapolala nijue leo wapi. Wewe unanitaka tusagane au maana ana uume yule.
alafu wanasema oh, kila mtu nagombana naye. Mbona mimi leo huyu hapo umekaa miaka yote sijagombana na wewe.
Baby shoga wewe uko na mimi. Mbona Jonija hajagombana na mimi?
Miaka 10 na kujua sija kugombana wala nini.
Na tunapishanaga kama binadamu, kama na mtu ajui ni mambo yetu. Si kama tu yani ila tusi, yani public ni mambo ya kuamua. Yani mimi hapa naona
Baby, ipo hivi, mtu akiwa anakuroga akikushindwa ndo anasingizia kugombana. Sio,
baby yule majini yake pia mganga anamdanganya yeye, anaongea yeye. Oh, mganga una mimi mganga ninaye, ndio maana una maneno, umekuja umepaka mavi usoni. Unaogopa hata kuniangalia sura yako ya ukweli unaiogopa, unavaa maski. Mchezo. Njoo. Nimempujaona Insta story nimempost kipindi cha baada hajaanza kujichubua na perfume za China.
nakumbuka. Mimi nakumbuka kila kitu.
Alompa we, alomtafutia passport nani?
Alompa pasipoti matako ya babake nani huyo choko?
Wewe hapo kwanza, huyo shoga yake, sikiliza, huyo msagaji wake ananaichina swali mtia polisi, amesahau.
Alomtoa nani?
Wewe.
Alomtafutia pasipoti ya hizo nchi anazoenda nani?
Wewe.
Alafu yule Mkenya nahisi wiki hii ya mwisho kwa Tanzania atasema pasipoti kaitoa wapi baby? Mimi naye tupo.
Mkenya na mwele, shoga yangu Mkenya namuelekeza sana na wewe naye.
Hapana, Mkenya leo mwisho baby. Mkenya atarudi kwao akachague rais huko. Sasa yetu tuna Oktoba tunatiki. Atasema maana mimi simjui. Atasema hospitali alozaliwa yeye.
Ila baby, una mjini umewaleta wengi, umemleta maziwa, umemleta wasenge wote waliozunguka wote umewaleta wewe mjini.
Baby maziwa naye apumzike na ndoa yake huko ya mtu mweusi.